Yes bana, mambo yanazidi kuwa mazito baina ya Feisal Salum na waajiri wake klabu ya soka ya Azam FC, na hii inakuja kutokana na taarifa za ndani kudai kwamba Feisal anahitaji kuachana na Azam FC na kurejea kupitia viunga vya Young Africans. Na hii taarifa imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, hasa mara baada ya msemaji wa Young Africans Ali Kamwe kuwataka mashabiki ambao walimunfollow Feisal kumfollow tena, huku akisema kwamba mengi kuhusiana na Feisal atazungumza hasa mara baada ya mchezo wa marejeano dhidi ya CBE ambao unatarajiwa kufanyika kupitia dimba la Amani Stadium. Ali Kamwe atazungumza kiundani kuhusiana na taarifa hizi hapa. Za ndani zinadai kwamba Feisal amegoma kuongeza mkataba mpya na waajili wake Azam FC, ambapo tunafahamu kwamba Feisal amesalia na mkataba mwaka mmoja kuitumikia klabu ya soka ya Azam FC. Fei Toto agoma kuongeza mkataba mpya Azam. Kiungo wa kimataifa Tanzania Feisal Salum Abdallah Fei Toto amepiga chini ofa ya pili kutoka Azam ambayo ilimtaka kuongeza mkataba mpya. Kwa sasa Fei anahitaji changamoto mpya ndani au nje ya nchi. Azam anajiandaa kuweka ofa nyingine mezani ili kumbakisha Fei, na ofa hiyo mpya inatarajiwa kuwekwa mezani wiki hii, ambapo viongozi watatu wa juu wa Azam wanataka kikao na Fei pamoja na wakala wake Afidh. Kusema kweli, asilimia za Fei Toto kubaki Azam ni chache sana unless Azam wakubali kumlipa Fei pesa chafu. Ikumbukwe kwamba Fei analipwa Tanzania shillings milioni 23 kwa mwezi, zaidi ya mara mbili. Viongozi wa Simba walifanya mazungumzo na Fei ili dili hilo liweze kufanikiwa, lakini alikuweza kufanikiwa kukamilika. Huku mara ya mwisho Try Again alikutana uso kwa uso na Fei Toto pale Zanzibar wakati Azam wanajiandaa na msimu mpya. Hivi sasa viongozi wa Yanga wanafuatilia kwa ukaribu maendeleo ya Fei huku akiamini nyota huyo anaweza kurejea Jangwani mwishoni mwa msimu huu. Narudia tena, viongozi wa Yanga wanafuatilia kwa ukaribu situation ya Fei Toto. Ni wazi Fei anakwenda kuziweka vitani Simba na Young Africans. Bana, hii ni kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii ambapo inazungumzwa kwamba Young Africans tayari wameingia katika mazungumzo na Fei Toto kumhitaji, hasa mara baada ya Fei Toto kugoma kuongeza kandarasi mpya na klabu ya soka ya Azam FC. Mimi ni Jackson ambaye hapa ni Tobiz Media, tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii.